E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunaendelea na tulipokomea tokea siku ya juzi. By the way, jana hatukuwa hewani kutokana na vitu vya hapa na pale kuingiliana ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini tumerudi na tuko safi, tuko bomba. Maisha yanaendelea kupeana maupdate mbalimbali kuhusiana na hawa mastaa wetu, na hapa tunakomea, tunaendelea pale tulipokomea, au sio? Tulikuwa na hili sakata la Maulid Kitenge pamoja na Mange Kimambi ambako kiukweli vitu vingi sana viliweza kuzungumziwa, nadhani tunavikumbuka vyote, na issue ilikuwa ni Maulid Kitenge bwana kusemekana kwamba bwana alimnyonya pesa mwanamke wake wa Marekani ambaye anaitwa Deborah kwa kuweza kutumia miamala tofauti tofauti, ambapo Mange Kimambi anasema ni kama Maulid Kitenge alikuwa anamtapeli yule mdada kwa gia ya mapenzi, yani ni kama vile mtu amemraghai mtu kwa njia ya mapenzi, maana yake upendo, lakini katika upendo wa mtu mmoja kati yenu kwenye yale mahusiano anakuwa ananyonya pesa mwingine. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo kwa Maulid Kitenge pamoja na huyo Deborah, ambako Maulid Kitenge alimtumia Deborah kama shamba la kuvuna pesa, ambako sasa hivi wapo katika mgogoro na yule Deborah anahangaika kupata haki yake. Ndo Mange Kimambi sasa akawa ameposti hivyo vyeti vya ndoa na nini, miamala zile ambazo alikuwa akizifanya, chats zao na vitu kama hivyo. Lakini Deborah alijitokeza na kusema yeye hajampelekea hivyo vitu Mange Kimambi, bali Mange Kimambi kavipata kutoka kwa watu wengine. Lakini Deborah hakuweza kukanusha kwamba vile vitu ambavyo Mange Kimambi kavisema ni uongo, au sio? Sasa tuko tunaendelea hapo na Mange Kimambi akasema kama hapa anasema kwamba kuna wanawake wengine tena diaspora wamejitokeza na kudai pia wanandoa halali na Maulid Kitenge, na wao wamekuwa pia wakimtumia Maulid Kitenge miamara. Kwa hiyo maana yake Maulid Kitenge ni kwamba hawa wanakuwa ni wake zake halali ambao jamaa anakuwa anawatumia kupata pesa, unaona bwana. Kwa hiyo akiona kuna opportunity sehemu, by the way mimi nadhani huu sio wizi bwana, bali ni mapenzi. Kwa mapenzi ya mtu mwenyewe anakuwa anatuma pesa na anajua kabisa anamtumia mwanaume wangu ambaye ni mume wangu kihalali, amenioa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa anapoona labda fursa sehemu fulani, mwanamke fulani anajiweza na kipato na nini, kwa hiyo kutokana kwa mujibu sasa wa Mange Kimambi kwamba bwana anaenda anamtongoza yule mwanamke, akijaa kwenye mfumo anafunga ndoa, then jamaa anaanza kuvuta pesa zake mdogo mdogo, unaona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hapa anasema ukiachilia mbali na Deborah, kuna wanawake wawili diasporas, manake watu ambao wanaishi nje ya nchi. Anasema kwamba wamejitokeza na kudai kwamba wanandoa halali na Maulid Kitenge, na wao pia wamekuwa wakituma miamala kwa Maulid Kitenge vile vile. Anasema tatizo hawataki kutoka public, wanataka stories ziandikwe kimafumbo bila majina yao kutajwa wala evidence zozote kupostiwa, sababu ni wanawake wa maana sana. Unaona bwana. Kwa hiyo ni wanawake wa maana sana. Kwa hiyo maana yake Maulid Kitenge anakuwa anaoa wanawake ambao ni wa maana, sio wanawake ambao ni choka choka omba omba. Unapata vizuri? Kwa hiyo anakuwa anaoa wanawake ambao wanajiweza kiuchumi, kibiashara, wana mabiashara yao, wana mifumo yao ya kuwaingizia pesa kihalali. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio maana hapa anasema wamekataa kujitokeza wala kutaja majina yao kwa sababu ni wanawake wa maana sana. Anaendelea kwa kusema kwamba wana kazi zao na familia, wana kazi zao na za maana sana na familia zao za maana sana etc. So wanaona kama watajizalilisha kutoka kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kudai kwamba wao pia wamekuwa wakimtumia miamala mume wao ambaye ni Maulid Kitenge. Anasema sasa mimi siwezi kuandika story za hivyo. Mimi nikiandika story lazima majina yatajwe na evidence zipostiwe ili story iwe balanced, ila siwezi kumwandika mtu bila kupewa evidence. Nilichogundua ni kwamba wanawake ambao ni successful wakishagundua kuwa wamepigwa pesa Huwa hawako willing kutoka public sababu wanaona kama wanajishusha. Anasema nimesikia sana kwamba nimechukia sana kwa kweli. Wewe ni victim alafu unaona aibu gani kutoka na kusema ukweli wako? Mimi I always protect and stand with the victims. Anasema kwamba ndo maana hata yule Debora alivyoandika story nilisimama upande wake, sikumjaji hata kidogo, maana nilijua tayari kashapitia mengi mno. I wish victims wa Maulidi Kitenge wanitrust kuwa nitasimama nao na wakubali kutoa habari iliyonyoka. Hasa kwamba atakayepata courage ya kujitokeza, naomba ni check WhatsApp, akaandika pale namba yake Mange Kimambi. Anasema nyie mnaosema Maulidi Kitenge dini inamruhusu wake wanne, huo kwamba huo upuuzi kaini nao huko huko Afrika, huku nje serikali haikubali mke zaidi ya mmoja, ni kinyume na sheria za nchi na jela pia inakuhusu. Kuna Waislamu kibao tu huku na hawaruhusiwi kuoa hao wake wanne. Mimi mwenyewe ni Muislamu lakini najua hicho kitu. Kwa maana yake Mange Kimambi yeye pia ni Muislamu na anafahamu kwamba sheria za nje haziruhusu wake wanne. By the way, ndio hivyo alivyoweza kuandika Mange Kimambi. Dini ya Kiislamu inasema hivyo kwamba bwana pale ambapo utakuwa na uwezo wa kuoa wake, basi oa angalau wake wanne, usizidishe pale, nadhani kitu kama hicho. Lakini kuna wengine pia wanazidisha, kama una uwezo unaoa, au sio? Yeah, lakini anasema sasa Mange Kimambi kwamba sheria sasa ya nchi za nje huko anasema kwamba wanawake zaidi ya mmoja hairuhusiwi.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.